Mtandao unasumbua kidogo, lakini Bwana Yesu aweze kubariki mtandao.
Karibu sana, tunakusikia mchungaji.
Leo tutajifunza somo, kichwa cha somo kinasema unahitaji nini ili ushinde vita inayowinda hatima yako. Mwanadamu yeyote aliyoko duniani, Mungu akamruhusu kutoka duniani, Mungu ana mpango na huyo mwanadamu, namna ya kutimiza makusudi yake katika uso wa dunia. Lakini wako maadui wanaowinda hizo hatima za maisha yetu. Kwa hiyo Mungu ametoa dakika chache hizi tuweze kujifunza ili tuwe tayari kumfahamu adui na kumshinda kwenye maisha yetu. Mwanadamu yeyote anakabiliwa na maadui wakuu watatu kwenye maisha yake ya kila siku. Adui wake wa kwanza kabisa ni mwili wake. Mwili ulio nao ni adui yako, anaweza kukuzuia usifike kwenye hatima ya maisha yako. Mungu amekuwazia mambo mema na neno lake linasema ya kwamba ametangaza mwisho wa maisha yako. Anajua kabisa kwamba alitangaza wewe kabla hujazaliwa kwamba utakuwa Finland, utakuwa Marekani, utakuwa Sweden, utakuwa Canada, utakuwa Congo, utakuwa Uganda, utakuwa Tanzania, whatever, popote pale ulipo kwa sasa ni tangazo la Mungu kabla wewe hujazaliwa. Lakini mwili wako unaweza kukuzuia usiwe huko ambako Mungu amekukusudia kuwepo. Adui wa pili ni dunia yako, dunia yako, yani mahali unapoishi. Kama wewe unaishi Finland, eneo la mji unaoishi anaweza akawa adui yako kukuzuia wewe usifike kwenye hatima yako. Kama unaishi Uganda, unaishi Kongo, uko Bukavu, eneo lile la Bukavu, lile eneo unaloishi wewe linaweza kuwa adui wa hatima ya maisha yako. Na adui wa tatu ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Ajenda kubwa ya maadui hawa ni kuhakikisha hufikii hatima ya maisha yako. Baadhi ya vitu ambavyo maadui hawa hufanya ili kutimiza azima yao ni pamoja na kukuchelewesha kufika kwenye hatima yako. Wanajaribu hawa maadui watatu kukufanya wewe uende mwendo mdogo mdogo usifike. Unaona? Tuchukue mfano rahisi tu. Wewe ni mzaliwa labda wa DRC Congo au mzaliwa wa Rwanda ama mzaliwa wa Uganda au Kenya au Tanzania. Hatima ya maisha yako Mungu amekuumbia uende Finland kwa mfano au Sweden au Amerika. Kuwepo Amerika au Switzerland au nchi yoyote ambako uko sasa hujazaliwa, lakini uko huko ni kwa sababu ni mpango wa Mungu uweko kwenye hilo eneo. Unaona? Na lile eneo sasa shetani anachofanya mwili wako au dunia yako ni kukuchelewesha usifike kwenye hatima yako. Unaona, uko Sweden kwa mfano, lengo la Mungu kukuweka huko Sweden uweze kusaidia Waafrika wenzako. Unaona, uanze kuwasaidia kwa fursa za ajira, kwa fursa kusaidia watoto yatima na wajane. Kuna mambo mengi ukitazama nyumbani ulikotoka, Mungu anakutazamisha kwamba nimekupa fursa hii, hatima hii kuweko Sweden ni kwa sababu ya ndugu zako walioko huko Afrika ulikotoka. Kwa mfano, ukiangalia mtumishi wa Mungu Nehemia. Nehemia alikuwa uhamishoni. Unaona? Lakini kwenye nchi yake maadui zake wakapiga nchi, wakavunja ukuta. Nehemia alijua kusudi la Mungu kuweko uhamishoni. Hakulia wala kuhuzunika, kwa nini mimi ni mkimbizi huku? Alijua hatima yangu mimi ni kuweko huku. Akiwa huko uhamishoni, Biblia inasema aliujenga ukuta wa nyumbani kwao uliovunjwa na maadui. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kwa hiyo maadui hao wanaweza kukuchelewesha ukaweko huko uliko, ukaonekana ni mvivu, kuto kujali, unaona?
Amen. Mm.
Ama adui anaweza kukuzuia, kukupinga, ama anaweza kukupunguzia kasi, ama anaweza kukufanya uridhike mapema,
Mm. Mm. Mm.
ama kukukatisha tamaa, ama kukuumiza, ama kukukwaza, kutaka kukuua, kukutenganisha na Mungu, kukufunga ama kukuweka kifungoni na kadhalika na kadhalika.
Mm. Mm.
Kwa hiyo lengo la somo letu hili tutaangalia mambo mengi, lakini leo wacha tuangalie jambo moja la kwanza ili uweze kushinda vita inayowinda hatima yako.
Mm.
Jambo la kwanza, lazima uhakikishe maisha yako yametawaliwa na nguvu za Mungu.
Amen.
Mm.
Nguvu za Mungu.
Mm.
Kama upo serious na hatima yako, basi hakikisha huzikosi nguvu za Mungu kwenye maisha yako. Unaona, nguvu za Mungu ni uweza na mamlaka yasiyo kifani kwenye maisha ya mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake.
Mm. Mm.
Kwamba kila aliyeokoka lazima ahakikishe na athibitishe kwenye maisha yake iko nguvu ya Mungu, nguvu ya Mungu ya kutosha kukusaidia kufika kwenye hatima ya maisha yako.
Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Kweli. Amen, amen.
Sijui kama nasikika vizuri, sijui kama nasikika vizuri.
Ndio, tunakufuata vizuri sana, tunakufuata vizuri.
Naomba nanipata vizuri.
Ndio.
Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Kwa hiyo nguvu za Mungu ni nini sasa?
Mm.
Nguvu za Mungu ni uweza wa kimungu juu ya mtu unaomwezesha kufanya kitu fulani ambacho huwezi kuvifanya kwa nguvu zako za kawaida.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Tunaposema nguvu za Mungu ni uweza wa kimungu juu ya, hatusemi ndani ya. Wakristo wengi wanatafuta nguvu ya Mungu ndani yao. Hauwezi ukapata mpenyo wa kufika kwenye hatima ya maisha yako.
Mm.
Tunasema nguvu ya Mungu iwe juu ya, upon to you.
Mm.
Nguvu inapokuwa upon to you, maisha yako yanazungukwa, yanakuwa yamezungukwa na nguvu ya Mungu.
Amen.
Ile nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, kwanza inakulinda, mbili inakutunza, tatu inakuwezesha kufika kwenye hatima yako.
Mm. Mhm. Mm.
Amen.
Mm.
Lakini nguvu ya Mungu ikiwa ndani yako italinda roho yako, haiwezi kusaidia kufika kwenye hatima ya maisha yako. Kwa hiyo jambo la msingi ni kutafuta nguvu ya Mungu ikae ndani yako, ikae juu yako.
Mm. Mm.
Unapompokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Yesu anapoingia ndani yako, anaingia na nguvu yake ndani yako.
Mm.
Unaona, yatosha wewe kufika mbinguni. Lakini unaweza ukafika mbinguni umechoka sana.
Mm.
Unaona, lakini ili ufike mbinguni umerelax, ni lazima na ni muhimu muombe Mungu nguvu yake ije juu yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Amen, amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm.
Amen.
Amen, amen.
Kwa hiyo nguvu ya Mungu inapokuja juu yako inakuwezesha kufanya vitu fulani ambavyo huwezi kuvifanya kwa nguvu zako za kawaida. Wengine wanategemea nguvu ya elimu.
Mm.
Nguvu ya elimu haiwezi kufanya mambo fulani. Wengine wanategemea nguvu ya utajiri.
Mm.
Nguvu ya utajiri haiwezi kufanya mambo fulani. Itafanya mambo fulani, lakini mambo fulani haiwezi kufanya hiyo nguvu ya utajiri wako.
Mm.
Kumbe pamoja na utajiri wako, muombe Mungu akuachilie nguvu yake juu yako, itakuwezesha kufanya kila jambo kwenye maisha yako.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Mm. Amen. Amen.
Vitu vingi vilivyobeba hatima zetu vinadai nguvu ya ziada kwa mtu aliyokoka, kwa mtu anayemtegemea Mungu.
Mm.
Hii nguvu ya ziada hupatikana kwa Mungu peke yake, haipatikani sehemu nyingine. Hii nguvu ya ziada inapatikana kwa mtu aliyempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Na nguvu hii inapatikana kwa huyu mtu ambaye amekubali kutembea kwenye neno la Mungu, kubali kulikiliza neno la Mungu na kulitii lile neno la Mungu na kuliishi, yani maisha yake yanakuwa sehemu ya neno la Mungu. Mwanadamu mwingine, jirani yako akikuangalia, analiona neno la Mungu linaishi kwenye maisha yako. Kama uko kazini somewhere unafanya, wafanyakazi wenzako wakikutazama, bidii ulio nayo, juhudi ulio nayo pale ofisini, wanamuona Mungu hakika anaishi na wewe. Ndipo utakapoona nguvu ya ziada kwenye maisha yako ya kila siku, na hii nguvu sasa itakusaidia kukupeleka kwenye hatima ya maisha yako ambayo Mungu ameyaumba. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Kwenye nguvu ya Mungu kuna vitu kadhaa, wacha tuviangalie. Tuangalie kweli muhimu kuhusu nguvu za Mungu. Kweli ya kwanza, nguvu za Mungu ndani ya mtu zinaweza kuongezeka ama kupungua. Unaona? Kumbuka, zinaweza kuongezeka nguvu za Mungu juu yako ama zinaweza kupungua juu yako. Tusome kitabu cha Luka sura ya 8, Luka sura ya 8 mstari wa 46. Biblia inasema, Yesu akasema, mtu alinigusa, maana naona nguvu, maana naona ya kuwa nguvu zimenitoka. Namuona huyu ni Yesu alipokuwa ameguswa na yule mama aliyetokwa damu miaka 12, alipogusa pindo la vazi yake, unaona, ghafla Yesu akagundua nguvu zimemtoka, nguvu zimeondoka. Unaona, kumbuka Yesu alikuwa na nguvu ya Mungu juu yake, maana yake na lile vazi lake lilikuwa na nguvu ya Mungu. Kwa hiyo huyu mama mjane akasema, huyu mama aliyekuwa anatokwa damu miaka 12 akasema, nikigusa pindo la vazi. Yaani huyu mama aliadhimia moyoni mwake kwamba haiwezekani mimi nikatengwa kwa mila za na mila na desturi za Wayahudi. Mwanamke ambaye alikuwa anaenda siku zake alikuwa najisi. Kwa hiyo alikuwa anatengwa, anafungiwa ndani ya chumba. Ukiona naye uso kwa uso tayari na wewe umekuwa najisi na wewe unatengwa siku kadhaa. Lakini alipopata habari za Yesu kwenye mji wake, akasema nitakwenda nikaguse pindo lake la vazi. Inawezekana huyu mama alikuwa na habari ya kwamba Yesu ana nguvu ya Mungu juu yake, na nguvu ya Mungu ikiwa juu yako, lazima hata vazi ulovaa. Unaona? Kwa hiyo mama alienda, alitumia mbinu na mbinu mbalimbali. Fikiria alikuwa anasongwa na watu wengi. Fikiria alikuwa na wanafunzi 12. Aliwapenyaje wakina Petro, wakina Yohana, lakini alipenya penya akagusa pindo la vazi la Yesu. Ghafla Yesu anawaambia wanafunzi wake, naona nguvu zimenitoka. Na Petro akamwambia, Rabi, mbona tumezungukwa na watu wengi wamekugusa? Akasema, hapana, kuna mtu amenigusa. Kwa nini Yesu alikasirika namna hiyo? Aliona nguvu zimemtoka ili kumsaidia hatima ya maisha yake. Kwa zikamtoka nguvu zake zilizokuwa juu yake kusaidia mwanamke aliyepata mateso miaka 12. Yeye akawa mzima, yeye nguvu zikampungua. Kwa kuna mara nyingi tunapohudumia watu katika shida mbalimbali, nguvu za Mungu juu yetu huwa zinapungua. Unaona? Hapo tusoma Marko 5:30, Marko 5:30, Biblia inasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Unaona? Wakati unapoendelea hatima ya maisha yako, unaposonga mbele kwenye hatima ya maisha yako, unapokutana na mambo magumu yaliyozuia hatima ya maisha yako, nguvu ya Mungu huwa inapungua kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima kadri unavyosonga mbele kwenye hatima ya maisha yako, unapangua vita na maadui, lazima nguvu ya Mungu ipungue kwenye maisha yako. Kwa hiyo lazima uweke mkakati wa hadi siku, saa hadi saa, dakika hadi saa, kuhakikisha unajia nguvu juu ya maisha yako. Unaona, unapoongezea nguvu ya Mungu, ndivyo nguvu ya Mungu juu yako inaendelea kupunguza na kuondoa maadui kwenye maisha yako. Ndio maana Yesu hapa anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake, alikuwa anajua kwamba kuna mwanamke aliyekuwa mgonjwa, na yeye kusudi la Yesu kuja duniani ni kuponya wagonjwa. Mgonjwa mmoja amemgusa, nguvu juu yake zimepungua. Ndio maana anasema kwenye Marko 5:30, anasema mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yako ikoje sasa? Je, nguvu za Mungu ndani yako zinaongezeka ama zinapungua? Je, kwenye maisha yako unaweza kutambua, kama nguvu za Mungu zimeongezeka au zimepungua? Huu ndio mtihani mkubwa. Wakristo wengi wanapambana vita vya kiroho, kuna wakati hawana nguvu kabisa ya Mungu juu yao. Hawajui kama nguvu ya Mungu imeondoka juu yao. Hawajui kama hawana kabisa juu yao nguvu ya Mungu. Wanaingia kwenye vita, matokeo yake wanashindwa vibaya. Wanaposhindwa vibaya, ndipo naona dunia inakuwa imezalisha watumishi feki leo. Ndipo naona manabii bila kujua kwamba alikuwa nabii mzuri, alikuwa mtume mzuri, amepambania hatima ya maisha yake, nguvu zimeisha, hajui kama zimeisha. Mwisho unamkuta anauza maji, mwisho unakuta anauza mafuta, unakuta anauza vitu vya kubeba upako, kwa sababu yeye nguvu ya Mungu juu yake imemuondoka. Kwa hiyo jikague mwenyewe, ndugu msikilizaji mpendwa unayenisikiliza saa hii. Je, unaweza kugundua kwamba nguvu kwenye maisha yako juu yako zimepungua ama zimeongezeka? Hilo ni swali kwako. Nafsi yako sharti iwe na uwezo wa kutambua ikiwa nguvu zako za kiroho zinaongezeka ama zinapungua. Yesu alifahamu kama amepungukiwa nguvu kutokea kwenye nafsi yake, maana imeandikwa hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka. Na sisi tu wanafunzi wa Yesu, je, nafsi zetu zi hai zinaweza kutambua kama nguvu ya Mungu imepungua ama nguvu ya Mungu imeongezeka? Mwokozi wetu Yesu alijua nafsini mwake. Kwenye nafsi ni kwenye utashi. Tunaposema nafsi ni utashi. Kwenye somo lililopita, semina yangu ya mwezi wa 12, nilizungumza kwa kina kwa habari ya nafsi. Ninaamini kabisa wewe unayesikiza leo ulikuwa kwenye semina yangu ya Disemba, kwamba ni vizuri nafsi yako iwe hai, nafsi yako itawaliwe na Yesu Kristo. Utang'amua mambo ambayo maisha ya kawaida hayawezi kung'amua.
Kweli.
Wacha twende kweli ya pili. Kweli ya pili ya nguvu ya Mungu kwa mwanadamu. Unapotumika, nguvu za Mungu zinapungua. Wakati unapoabudu, nguvu za Mungu zinaongezeka. Naelewa vizuri? Unapotumika kama hivi leo mimi nahubiri zaidi ya mataifa 16, ninavyohubiri hivi nguvu ya Mungu juu yangu inatoka kwenda sehemu mbalimbali. Anayenisikiliza, inamsaidia mtu aliyeko Finland, aliyoko Sweden, aliyeko Germany, aliyeko Amerika, DRC Congo, aliyoko Rwanda, aliyoko Uganda, aliyoko Kenya. Nguvu ya Mungu kutoka kwangu iliyoko juu yangu inapita kupitia hii team link, inakuja huko uliko, inakusaidia.
Mm.
Maana Biblia inasema mkono wa Mungu wala sio mfupi na wala hauwezi kutenda mambo makuu. Kwa hiyo unaponisikiliza hivi, kama una shida huko Sweden, huko Finland, kusikiliza neno huu na ujumbe huu, kuna nguvu ya Mungu kutoka kwangu iliyo juu yangu inakuja kukusaidia. Kwa hiyo mimi, kwa sababu leo nimepewa zamu ya kutumika, nguvu zinanipungua, lakini ninapoamua baada ya kumaliza kipindi ni lazima nimwabudu Mungu.
Mm.
Napomwabudu Mungu, nguvu ya Mungu inaongezeka kuja juu yangu ili niendelee kutumika kwa usahihi na kwa ufanisi
Mm. Mm.
Amen.
mkubwa.
Mm.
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 Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Asifiwe sana.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Mm.
Tunakuelewa vizuri.
Tunaelewana watumishi wa Mungu?
Ndio, tunakuelewa vizuri.
Mm.
Kwa hiyo sasa, jambo la msingi, popote unapokuwa unatumika, ukimaliza kutumika, nenda anza kumwabudu Mungu ili nguvu ziongezeke tena.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Yule mwanamke alipomgusa Yesu, maana yake nguvu za kiroho alizokuwa nazo Yesu zilitumika na kupungua. Kama nguvu zilitumika, maana yake Yesu alitumika.
Mm.
Naona baada ya kuhudumu, baada ya huduma ya mchana, mara nyingi jioni Yesu
Mm.
Mm.
alienda mlimani kwa ajili ya kuomba na kukesha.
Amen.
Mm.
Unapofanya maombi kama ibada, kutafuta uso wa Mungu, uwe na uhakika lazima utoke na nguvu mpya. Jitahidi kufanya maombi ambayo ni ibada, yani majibu kuliko yote unayoenda kueleza changamoto zinazokukabili. Kuna kuomba, kuna kutafuta na kuna kubisha.
Mm.
Soma Mathayo 7:7 inasema, mimi natamani uwe mtu unayemtafuta Mungu.
Mm. Mm.
Unaona, ufalme wa Mungu hauombwi, unatafutwa. Ukisoma Mathayo 6:33, ni mwenye nguvu za Mungu peke yake tu ndio wanaouteka, ndio wanaonufaika na ufalme wa Mungu.
Mm.
Utukufu wa Mungu unaongezeka unapokaa na Mungu muda mrefu. Wana wa Mungu, wana wa Israeli walishuhudia utukufu uliokuwa juu ya Musa alipokaa kwenye maombi mlimani siku 40 kila alipoendelea.
Mm.
Unaona, kila Musa huyu, huyu Musa huyu, huyu Musa huyu, tunajifunza kwake huyu Musa kwamba alikaa muda mrefu kwenye maombi ili utukufu uliokuwa umefifia unarudi upya juu ya maisha ya Musa.
Mm. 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 Mm.
Na mimi na wewe tuweke tabia, tuweke mkakati, lazima tuwe na maisha yaliyojaa maombi. Maombi ndio yanaleta nguvu ya Mungu juu ya.
Kweli.
Soma neno la Mungu kwa bidii. Neno la Mungu ndio linaloleta nguvu ya Mungu juu ya.
Mm.
Unaona?
Mm.
Kwa hiyo nguvu za Mungu zisizotumika zinapungua. Unaona?
Mm.
Pia hasa kwa mtu asiyeendelea kuchaji.
Mm.
Kwa nini sio rahisi kuikuta simu mpya imejaa betri, imejaa chaji, ina full chaji wakati ulikuwa hauitumii?
Mm. Mm.
Yaani unaenda dukani unakuta simu mpya, hukuwezi kukuta tena, unakwambia lazima ukaichaji masaa 2, masaa 3, sijui masaa 4 kufuatana na aina ya simu, lakini iko dukani mpya.
Mm. Mm.
Na Mkristo ambaye ameishi maisha yake hatumiki, hatimizi kusudi la Mungu duniani, nguvu ya Mungu ina expire.
Mm. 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 Mm.
Ukipata jibu na nguvu za Mungu, na vivyo hivyo ni lazima uendelee kuchaji kila wakati.
Mm.
Unaingia kwenye maombi, Unasoma neno la Mungu, unatoka nje, unashuhudia watu, unaenda mahospitalini, unaenda kuombea wagonjwa.
Mm.
Kama uliomba nguvu za Mungu kupa utajiri, Mungu amekupa pesa, zifanyie kazi, saidia yatima, saidia wenye shida. Kadri unavyosaidia, maana uliomba nguvu za Mungu upate utajiri, umeanza kupata mtaji na kupata pesa, toa hiyo pesa. Ukikaa unalimbikiza benki inakuwa nothing. Unaona, ni kama simu iko dukani iliyo mpya, lazima utakuta betri haiko full charge, huwezi kuitumia, lazima uichaji tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen. Amen.
Penye utukufu wa Mungu pana nguvu za Mungu pia. Kweli ya tatu, kwenye nguvu ya Mungu unaweza zisitosheleze uhitaji ulio nao. Mithali sura 24 mstari wa 10. Mithali sura 24 mstari wa 10. Proverbs chapter 24 verse 10. Inasema hivi: ukizimia siku ya taabu, nguvu zako ni chache. Kwa mujibu wa andiko hili, ni wazi kuwa mtu kuzimia kiroho sio swala linaloamliwa na kuokoka au kutokuokoka kwake. Mtu anaweza kuwa ameokoka vizuri lakini akazimia kiroho. Kuzimia ni kukata tamaa. Kuzimia ni kuvunjika moyo. Kwa hiyo mtu akizimia wakati wa taabu yake, ujue tu aina ya nguvu aliyopungukiwa ni nguvu ya matumaini. Unaweza ukawa na nguvu ya au upako wa kuomba moto ushuke, lakini ukakata tamaa vitisho vya Yezebeli vinapokujia. Kama unafikiri na tania, kasome habari za Eliya. Eliya aliweza kuomba moto ushuke na kuchinja manabii wa Baali 450, lakini alipotishwa na Yezebeli, Eliya akajificha kwenye pango. Ndani ya Biblia kuna nguvu za aina tofauti tofauti zinazopaswa kuwa nazo kama muumini, kama Mkristo. Huwezi kushinda majaribu kwa kutumia nguvu za kupatia utajiri. Na hii ni jambo unalopaswa kujifunza na kulijua, ya kwamba kuna aina mbalimbali za nguvu za Mungu zinazopatikana ndani ya ufalme wa Mungu. Hapa ndipo Wakristo wengi tunafeli. Mkristo atumie nguvu ya kuokoka ya kwenda mbinguni afanyie biashara. Anategemea nguvu ya Mungu ya kuokoka ya sala ya toba eti ajenge nyumba. Haiwezekani. Ukitaka kujenga nyumba lazima uitafute nguvu ya Mungu ya kujenga nyumba ije juu yako. Nguvu ya Mungu ya sala ya toba inakusaidia siku parapanda likilia unyakuliwe. Unaona? Ukitaka kazi, ajira, ni lazima utafute nguvu ya Mungu juu yako ya wewe kuajiriwa upate kibali. Ukitaka kupandishwa cheo lazima utafute nguvu ya Mungu juu yako ya kukusaidia wewe. Unaona, kupandishwa cheo, ile nguvu ya Mungu ya kushinda dhambi inakuwezesha kunyakuliwa siku parapanda ikilia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen, amen.
Je, nguvu ulizo nazo kiroho zinatosheleza uhitaji ulio nao? Kumbuka, nguvu za Mungu ndani yako zinaweza kuwa zinaongezeka, lakini hazitoshelezi uhitaji. Kuna nyakati mzigo unaokabiliana nao unaweza kukuzidi nguvu hata kama uko vizuri kiroho. Hapa nataka kwenda mbele zaidi ya kuwa hai kiroho. Unaweza ukawa na changamoto inayokudai nguvu ya kiwango cha 50%, lakini wewe una nguvu ya Mungu ndani yako 20%. Hii 20% haiwezi kukusaidia. Nguvu inahitajika ni 50%. Ukimtafuta Mungu zikafikia 40%, bado huwezi kukuvusha, haziwezi kukuvusha kwenye changamoto ambayo inadai nguvu zaidi ya 50%. Ni kweli Nguvu zitakuwa zimeongeza kutoka 20 hadi 40, lakini hazitaji uliopo kwenye maisha yako. Kwa hiyo kuongezeka kwa nguvu ni kitu kimoja na kutosheleza ni kitu kingine. Binafsi na kuombea uwe na nguvu zinazokidhi kila uhitaji unaokutana nao. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kweli ya nne kwenye nguvu ya Mungu, mtu yeyote aliyeokoka anahitaji zaidi nguvu za Mungu zinazotenda kazi ndani yake.
Mm. Amen.
Waefeso sura ya 3 mstari wa 20 na 21, Biblia inasema, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yake.
Mm. Mm.
Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Kristo Yesu milele na milele. Amina. Unaona neno hapo kadri. Unaona kadri ni kipimo.
Mm. Mm.
Inayoleta faida kwenye biashara ni ile inayoingizwa kwenye mzunguko. Mungu ni kama benki yenye nguvu zisizopimika, lakini ili mimi na wewe tuweze kunufaika nazo, sharti yetu na kwenda kuwithdraw. Bidii ndiyo itaamua yupi apewe kiasi fulani na mwingine kiasi kile.
Mm.
Unaona, tunaelewa vizuri watumishi wa Mungu?
Ndio, tunakuelewa vizuri.
Ndio.
Kiwango kinachoingizwa ndani yetu ndicho kinachoamua kiwango cha utendaji kwenye maisha yetu.
Mm.
Unapoomba kitu fulani kwa Mungu, uwe na uhakika kabla Mungu hajakupa, lazima akague kibebeo ambacho ni nguvu zake zilizomo ndani yetu na juu yetu. Kama umeomba kikubwa zaidi ya kibebeo ulicho nacho, ujue tu atakupa unachostahili, sio ulichoomba.
Mm.
Unaona, Wakristo wengi wanafikiri Mungu hajibu maombi.
Mm.
Sio kwamba Mungu hajibu maombi.
Mm.
Umeomba jambo kubwa, kibebeo cha nguvu ya Mungu juu yako kusaidia kutatua tatizo ni kidogo, kwa unapewa kwa kadri ya kibebeo ulicho nacho.
Mm. Mm.
Mungu anaweza kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu.
Kweli, kweli. Mm.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen.
Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 16 mstari wa 11. Mambo ya Nyakati 16 mstari wa 11 anasema, mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote.
Mm.
Mm.
Unapomtaka Mungu, yani unapoamua kuokoka, usiziache nguvu zake nyuma.
Mm. Kweli.
Unapomtaka Mungu, nguvu zake ni sehemu ya kifurushi anachokuja nacho ndani yake.
Mm.
Ili ukipata kifurushi kilichobeba nguvu za Mungu, ni ili kiendelee kuongezeka, unatakiwa kuutafuta uso wake siku zote.
Mm.
Kutafuta uso wa Mungu unapofunga na kuomba. Kutafuta uso wa Mungu ni pale unaposaidia yatima na wajane. Unaona, kama vile Chief Admin alivyoanza wiki iliyopita ya kwamba mwezi Machi tutafanya mchango kwa ajili ya watoto yatima wanaolala njaa Tanzania.
Mm.
Unapofanya vivyo, unatenda matendo mema, ndivyo unavyotafuta uso wa Mungu. Haleluya!
Mm. Amen.
Watumishi wa Mungu, kila mmoja ajibidishe kwenye nafasi aliyoko kuifanya kazi ya Mungu kwa bidii.
Amen.
Usihurumie, itende kazi ya Mungu kwa bidii.
Mm.
Fanya kazi kwa kujitoa kwa ajili ya Bwana. Hebu naomba hapo ulipo, weka mkono wako kifuani nipate kuomba sasa, ili Bwana aachilie nguvu yake juu yako.
Mm. Amen.
Mkono wako kifuani niombe sasa.
Mm.
Bwana Yesu, ninakushukuru na kuitukuza jina lako takatifu. Ninasema asante kwa ajili ya watumishi wako hawa ambao wako nchi 16, zaidi ya nchi 16 wanasikiza sasa. Wako Finland, wako Sweden, wako Amerika, wako Germany, Wako Poland, wako Kenya, wako Uganda, wako Rwanda, wako DRC Congo, kokote ambako wanakuwa wanasikiliza. Bwana Yesu, ninaomba uachilie nguvu yako juu yao. Watumishi wako wana mahitaji mbalimbali, wana ndoto kubwa kubwa, hawawezi kufika. Yawezekana kiwango cha nguvu yako juu yao ni kidogo, hawapati yale sawasawa wanayoomba, hawapati kile ambacho wanategemea Baba kupokea kutoka kwako. Na kusihi asubuhi ya leo, na kusihi jioni ya leo, na kusihi usiku wa leo, Yesu wa Nazareti, saa hii na wakati huu, kwa majira ya mataifa huko wanakokaa, naomba uachilie nguvu yako juu yao, iwasaidie kupata majibu ya mahitaji yao, wafike kwenye hatima za maisha yao. Ni katika jina takatifu la Yesu Kristo. Neema juu ya neema iwafunike. Wakati malaika Gabrieli anakutana na Mariamu akiwa bikira, anapewa habari sema mimi sijui mme, mimi ni bikira, lakini malaika alisema nguvu za Mungu zitakuwa juu yako, zitakuja juu yako, na utabeba mimba, utazaa mtoto mwanaume, naye ataitwa Yesu. Hizi nguvu za kwenda juu ya Mariamu, Bwana Yesu, ninaziamuru sahihi ziende kwa wasikilizaji wangu sahihi, ziende zikawatamie juu yao sawasawa na kiwango cha mahitaji walionayo, ili zikalenge, zikalete lile kusudi lokusudia, maana zikatende nona na kutimiza mahitaji yao.